Kuzingatia hili, timu yote ya A Company ilisafirishwa mpaka Dakar nchini Senegal ili kuwe na urahisi wa kulaunch operation kutokea hapo kwa sababu nchi hiyo inapakana na Sierra Leone. Pia ili kupunguza urasimu, balozi wa Uingereza nchini Sierra Leone ambaye alikuwa mjini Freetown, Bwana Alan Jones, alipewa mamlaka yote ya kuamuru na kutoa kibali juu ya operation hiyo kwa niaba ya waziri mkuu. Pia Brigadier David Richards ambaye alikuwa ni kamanda wa vikosi vyote vya Uingereza ambavyo vilikuwa nchini Sierra Leone, alipewa mamlaka yote ya kijeshi na kuwa na kauli ya mwisho ya kijeshi kuhusu operation hiyo. Changamoto pekee ambayo walikuwa wamebakiwa nayo ilikuwa ni namna gani wataingiza nchini Sierra Leone makomando wa A Company kutoka Wani Para pamoja na makomando wengine wa SAS pasipo vyombo vya habari kugundua na pasipo kuvuja habari hiyo kutoka ndani ya jeshi. Katika hali kama hii ndipo ambapo swala la uhuru wa kuripoti kila habari unaonekana kama ni upuuzi kwa baadhi ya watu. Media zilikuwa zinataka story na kila mtu akitaka kuwa wa kwanza kuripoti habari hiyo bila kuzingatia ni kwa namna gani walikuwa wanakuwa kikwazo katika kuokoa maisha ya wale wanajeshi waliotekwa. Upande wa pili wa mpaka, ndani ya Sierra Leone, timu ya negotiators walikuwa wanaendelea kununua muda kwa kuendeleza na kurefusha maongezi na West Side Boys ili kuwafanya waone kuwa Uingereza bado ilikuwa na nia ya kumaliza swala hilo mezani kwa maongezi tu. Siku zilikuwa zimeyoyoma. Uvumilivu wa West Side Boys ulikuwa umeisha. Walikuwa wanataka masharti yao yatekelezwe mara moja bila kuchelewa tena hata siku moja. Kadri dakika zilivyokuwa zinaenda mbele, ndivyo ambavyo wanajeshi mateka walikuwa wanakikaribia kifo cha kikatili mikononi mwa West Side Boys. Lakini Brigadier David Richards alijiapiza kuwa kamwe hawawezi kupiga magoti na kuwaramba miguu West Side Boys. Yaani ni kama Waswahili tunavyosema, inyeshe mvua au liwake jua, watawarudisha salama nyumbani kwa familia zao wanajeshi wote waliotekwa, na watawashikisha adabu West Side Boys, lakini pia watajutia kuvuka mpaka wa kuwagusa wanajeshi wa Uingereza. Mkakati wa operesheni ambao Uingereza walikuwa nao kichwani ulikuwa kama ifuatavyo. Walilenga A Company ya Wanipara ifanye uvamizi katika kijiji cha Magben, wakati ambao timu ya SAS itafanya uvamizi katika kijiji cha Giberibana, upande wa pili wa mto. Lengo kuu la A Company kupewa jukumu la kuvamia kijiji cha Magben lilikuwa ni kuharibu silaha zote za West Side Boys ambazo zingeweza kutumika kuvuruga operation. Kumbuka kwamba, kama ambavyo nimeelezea, makao makuu ya wapiganaji hawa yako kwenye vijiji hivi viwili ambavyo vinatenganishwa na mto. Kijiji cha Magbeni ndicho ambacho kilikuwa kinatumika kama kambi kuu ya wapiganaji hawa, na ndipo hapo haswa ambapo silaha zao nyingi na vifaa vya kijeshi walikuwa wanavitunza. Kijiji cha Giberibana, ng'ambo ya mto, kilikuwa kinatumika kwa lengo kuu la kwanza kama makazi ya kiongozi wao Fodei Kalai na makamanda wake wakuu. Lakini pia jukumu kuu la pili ambapo A Company walilengwa kupewa lilikuwa ni kuwadhibiti wapiganaji wa West Side Boys wasiweze kuvuka mto mpaka kijiji cha pili cha wakati ambapo SAS watakuwa wanafanya uokozi wa mateka ambao wamehifadhiwa huko. Lakini pia jukumu la tatu ambalo walipewa lilikuwa ni kuokoa magari yote ya kijeshi ambayo yalitekwa pamoja na wanajeshi wao wale 11. Lakini changamoto ya pili ilikuwa ni mbinu ambayo watatumia kuingia kwenye vijiji hivi vya Magbeni na Giberibana. Kulikuwa na mapendekezo kadhaa. Moja, overland approach. Ilifikiriwa kwamba makomando hawa wanaweza kuingia kijijini hapo moja kwa moja kwa kutumia gari za kijeshi. Japokuwa mbinu hii ilikuwa ni nzuri na ya uhalisia zaidi, lakini hasara yake ilikuwa ni kwamba haikuwa rahisi kuingia kwenye vijiji hivi bila kushtukiwa mapema kabla hata ya kufika kijijini Magben, kutokana na West Side Boys kuweka vizuizi vingi kwenye barabara yote ambayo inaelekea kijijini Magben. 2. Waterborne Insertion.
Pia ilifikiriwa kwamba makomando hawa wangeweza kuingizwa kinyemela kwenye vijiji vyote viwili kwa kutumia njia ya maji, kama ambavyo wale makomando wanne walivyopenyezwa kwa boti za SBS, yani Special Boat Services, kwa ajili ya kufanya reconnaissance. Njia hii ilikuwa ni murua, lakini changamoto yake ilikuwa ni kwamba mto Rokel ulikuwa na mchanga mwingi, kwa hiyo isingewezekana kupita kwa kutumia boti kubwa. Lakini pia mto huu ulikuwa na mkondo unaoenda kasi sana. Sababu hizi zote zilimaanisha kwamba kulikuwa na uwezekano wa kutumia boti ndogo pekee. Kwa maana ya kwamba ilikuwa inabidi kupeleka makomando wachache wachache kwa awamu. Hii haikuwa salama sana, kwani ilikuwa inatoa mwanya kwa West Side Boys kushtukia ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mto Rokel. Tatu. Mwishoni ikaamliwa kuwa njia bora zaidi itakuwa ni kutumia helikopta za kijeshi aina ya Chinook kutoka kitengo cha namba 7 Squadron cha jeshi la anga, ambazo zilikuwa hapo hapo nchini Sierra Leone tangu kipindi cha Operation Paliza ambayo nilieleza mwanzoni. Raia wa nchi za Jumuiya ya Madola walivyokuwa wanahamishwa kutoka nchini Sierra Leone kwenda makwao. Kuingia nchini Sierra Leone. Katika sehemu iliyopita nilieleza ugumu ambao jeshi lilikuwa linaupata kuingiza makomando nchini Sierra Leone pasipo yoyote kungamua kutokana na vyombo vya habari kufuatilia kila hatua ambayo jeshi la Uingereza walikuwa wanaichukua. Na pia ndani ya jeshi kwenyewe kulikuwa na maafisa ambao walikuwa wanavujisha habari kwa vyombo vya habari. Sasa ili kufanikiwa kwa operation hii ilikuwa ni muhimu sana kwa wapiganaji wa West Side Boys waendelee kuamini kuwa Uingereza ilikuwa bado na nia ya kumaliza mzozo huu kwa mazungumzo. Kwa hiyo ulikuwa unachukuliwa umakini wa kupitiliza kuhakikisha kuwa hakukuwa na yeyote ambaye angelingamua pindi makomando wa SAS na Wanipara wangeingizwa nchini Sierra Leone. Kwa hiyo ambacho Uingereza ilifanya ni kuingiza kikosi fulani cha makomando nchini Senegal, na vyombo vyote vya habari walielekeza akili yao katika kufuatilia nyendo za kikosi hiki ambacho kilipelekwa Dakar. Kutokana na vyombo vyote vya habari kuelekeza akili zao katika kufuatilia nyendo za kikosi hiki cha makomando pale Dakar, hii ilitoa mwanya kwa jeshi la Uingereza kupenyeza kwa siri kikosi cha makomando wa D Squadron ya 22 SAS bila chombo chochote kile cha habari kufahamu. Kwa mtindo huu huu pia jeshi la Uingereza liliingiza makomando wapatao 130 wa A Company katika vikundi vidogo vidogo. Baada ya vikosi hivi viwili vya makomando kuingia nchini Sierra Leone kwa siri kubwa, wala bila yeyote asiyehusika kufahamu, waliweka kambi katika eneo la Hastings, takriban kilomita 50 kusini mwa mji mkuu wa Freetown. Wakiwa hapa, maandalizi muhimu ya mwisho mwisho yalifanyika kwa weledi mkubwa zaidi. Ni hapa ambapo walifanya mazoezi ya hatua ya mwisho kwa kutumia risasi halisi, kwa kuwa tayari walikuwa na jiografia yote ya vijiji vya Magbeni na Giberibana. Kwa hiyo hapa hapa walipokuwa wameweka kambi na kufanya mazoezi ya maandalizi, kulitengenezwa vijiji vya kufanana kabisa na vile vya Magbeni na Giberibana, pamoja na mpangilio wa nyumba wa kufanana kabisa na jinsi zilivyo kule Magbeni na Giberibana. Wakiwa hapa Hastings, wakifanya mazoezi, ndipo ambapo waligundua kuwa walikuwa na changamoto nyingine ambayo hii hawakuwa na uwezo kuidhibiti kwa namna yeyote ile. Hali ya hewa ilikuwa ni ya joto mno kushinda hali ambayo walikuwa wamezoea nchini Uingereza. Uzuri ni kwamba walau kidogo makomando wa SAS walikuwa na uwezo wa kuhimili hali yoyote ya hewa kutokana na mafunzo adhimu ya miaka kadhaa wanayopitia, na moja ya mambo yanayofundwa ni namna ya kuhimili hali tofauti za hewa. Lakini makomando wa Wanipara hawana mafunzo makubwa juu ya hili, na makamanda wa operation walikuwa wanahofia kwamba wanajeshi wanaweza kuchemka, yaani kupata heat exhaustion, na hivyo kuathiri ufanisi wa operation yote. Hivyo basi uamuzi wa kwanza ambao makamanda wa operation waliuchukua ni kutoa maagizo kwamba siku ya operation makomando wa A Company ya Wanipara watabeba silaha na vitu vichache kuliko ambavyo ilikuwa imepangwa awali. Yaani kwamba watabeba bunduki, risasi za akiba, Maji na bandeji chache na dawa za kutibu majeraha. Walichokuwa wanakiona ni kwamba kama makomando wa Wanipara watabeba begi za vita, silaha nzito na vitu vingine, watachoka mapema kwa kuzingatia kwamba kiwango cha juu cha joto kilichopo. Mwanzoni wazo hili liliungwa mkono. Lakini baada ya kutafakari sana, ulionekana umuhimu wa A Company kubeba kila kitu ambacho kilipangwa awali wawe nacho wakati wa utekelezaji wa operesheni hii. Lakini baada ya kutafakari sana, ulionekana umuhimu wa A Company kubeba kila kitu ambacho kilipangwa awali wawe nacho wakati wa utekelezaji wa operesheni hii. Baada ya kufanya uchunguzi wa kina zaidi kuhusu eneo ambalo wataenda kufanya operation, walikuja kung'amua kwamba muda wa asubuhi hali ya hewa inakuwa na baridi ya kuridhisha sana maeneo yote yanayozunguka mto Rokel ikiwemo vijiji vya Magben na Giberibana. Kwa hiyo baada ya makamanda wote kujadiliana kwa kina, walikubaliana kuwa badala kupunguza silaha na vifaa ambavyo vitabebwa na makomando wa A Company, badala yake operation itekelezwe asubuhi sana na mapema, muda ambao hali ya hewa inakuwa ni ya kuridhisha zaidi, kwa maana ya kwamba joto linakuwa chini kabisa. Siku zilipokuwa zinakaribia kwa ajili ya utekelezaji wa operation hii, kuna jambo kubwa zaidi lilitokea. Je, ni nini kitaendelea? Usikose katika sehemu inayofuata. Mwandaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.